Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hajarudisha ile kwamba yeye ni msanii ambaye yupo undersigned kwenye record label ya WCB Wasafi. Bado iko ni yeye tu ni msanii ambaye anatokea East Africa na albamu yake ya Peace and Money ndio iko pale kwenye bio Farm GPG Good People Gang. Naona bwana na link ya albamu yake full stop. So mpaka sasa hivi bado hajarudisha ile kuwa yeye yupo under record label ya Wasafi. Lakini pia kwenye page yake kama kawaida bado hajamfollow Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla na watu wengine wote ambao aliwa unfollow mpaka leo hii. Bado Zuchu ameuma msimamo wake, inavyoonekana ni kwamba bado mambo hayajakaa sawa kati yake na Diamond Platnumz, lakini pia kampuni za Diamond Platnumz, Wasafi Media, lakini pia Wasafi Record Label. Kwa mpaka sasa hivi bado ndo hivyo, Zuchu hajafanya chochote. Unaona bwana. So yeah, maoni ya watu hapa kwenye comment mbili tatu za watu kwenye post ya Zuchu, kama huyu akaja akasema kwamba hii familia ukiendekeza inakudharau. Anasema kwamba asubuhi kabisa unakuwa mtumwa, muda wote unakuwa ni kulia tu, utadhani umewekewa vitunguu. Sasa hivi naambiwa nicheze na watoto kisa sina ajira. Hii sio sawa. Okay. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi siwezi Simba. Huyu akaja akasema nani kakwambia tutolee hiyo nuksi hapa. Mashabiki wa Zuchu. Kwa hiyo Diamond ikawa nuksi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu unakuta eti kuna mtu anamshindanisha Zuchu na wasanii wengine. Anasema Zuchu ni msanii bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Sisi tuliokuja kucomment posti ya kujidai wameachana, tukutane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa kweli itakuwa wameachana kwa sababu mpaka leo bado mambo hayako sawa. Akasema kwamba hawa ni kiki tu. Mimi nadhani bado hawajaachana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, at least Zuchu hakupata mimba isee. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa wanatufanya kama hamnazo. Akasema kwamba ongea Kiswahili mwaya, kwa sababu kwamba kiki zao hawa bwana mimi wameshanichosha. Anasema muda wote wanawaza makiki tu. Huyu akaja akasema ila awamu hii nahisi sio kiki. Huyu akasema pia kwamba we subutu. Huyu akaja akasema wapeane nafasi kwanza jamani, tumalizane na mambo mengine. Huyu akasema pia kwamba nilijua tu lazima hii itakuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba wanakera kwa kweli. Anasema kwamba mbwa hawa tumewachoka. Huyu akaja akasema kwamba wanapenda sana kiki hawa watu wawili. Anasema they want to promote their song. Huyu akaja akasema wamezidi bwana, si waachane tu mbwa hawa. Eti si waachane tu mazima mbwa hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba wamezidi, si waachane tu. Hapa nrudia comment. Kwa sababu kwamba niko hapa na familia na comment akafunga. Okay. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ila Zuchu, kwa nini ulitoa mimba yangu? Akasema pia kwamba wote anasema kwamba wote wakisoma wana slide. Nimeona mimi ndo nikujibu. Anasema kozi wewe sio monde. Huyu akaja akasema pia kwamba yake atambebea nani? Kama wewe ulimpa mimba yake atambebea nani? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ambaye anaamini kuna siku Simba atamuoa Zuchu, weka like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba hakuna mtu ambaye Hapambanii penzi lake. Anasema kwamba keep it up my sister. Anasema kwamba kila kitu ni cha muhimu katika maisha yako. Kama kweli unampenda Diamond Platnumz, mng'ang'anie. So hawa ni baadhi ya watu ambao wanampa moyo Zuchu kwamba hakuna mtu ambaye hapambanii penzi, kwa sababu kwamba huna pa kwenda bwana wewe king'ang'a. Ila waja tu huna pa kwenda bwana wewe king'ang'a. Huyu akaja akasema kwamba kama huna pa kwenda, kama hana pa kwenda anaishigi kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba tajiri yangu Zuchu, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Unajua sana Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa, hello. Kwa sababu kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz anakula pazuri. Huyu akaja akasema umependeza sana dada yangu. Kwa sababu kwamba kwa hayo meno ukivaa, okay. Huyu akasema pia kwamba you look so nice. I like you. Akasema kwamba Zuchu nilimwambia kabisa njoo nikuoe, lakini komwe alikusikia Diamond Platnumz. Kwamba Zuchu nilimwambia kabisa njoo nikuoe, lakini komwe halikusikia Diamond Platnumz. Ila Zuchu acha ujinga kabisa, nakwambia ukweli naumia muhuni. Anasema kwamba njoo tuanzishe maisha. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nakupenda sana Zuchu, kwa sababu kwamba huyu jamani mimi nampenda sana, kwa sababu kwamba it's not giving, it's not giving, it's giving first day at school vibes. Huyu akasema pia kwamba Swahili to the world through Zuchu, kwa sababu kwamba ametimia sasa maneno. Anasema kwamba mkuje sasa hapa tuendelee na mjadala wetu, kuna watu wanajua kusoma mchezo. Anasema kwamba Zuchu, mimi niko nyuma yako hata kama Diamond Platnumz asipokuoa.